Napokea simu za watu wakubwa, mmoja wapo ni sijui nimtaje, lakini jamani,
Hebu mtaje kidogo watu wamfahamu.
Diamond
Diamond naye aishawahi kukufanya kutafuta yani aishawahi kufanya nini? Kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond ni msanii mkubwa sana kwa Tanzania hapa.
amenitafuta.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tupo na Maina Pasito, ni mmoja kati ya warembo ambao wanasumbua jiji bro.
Sumbua sana sasa hivi mjini.
Hatari, inakuwaje?
Fresh mambo poa.
Poa, watu mzima. Kwa nini Maina Pasito? Maana ni majina ya Kiitaliano.
Maina Pasito ni watu ambao tuna hela, tunamiliki, yani uko benki sio chini ya USD 500. Kwa lazima ujiite Pasito, Papito, Chicharito.
Dola dola zinasoma sana huko.
Kama zote.
Kwa biashara gani ambayo mpaka dola zinasoma?
Mimi dada wa mjini, kama unavyojua madada wa mjini hatunaga shombovu, kudanga pia kunahusika na vibabu vya kizungu.
Wacha wewe.
Wewe unadangana nani wewe sasa?
Na Baba Levo japo kanikataa, ila ni mtu ambaye na kitanda kimoja.
Baba Levo?
Nashangaa kwa sababu gani kanikataa.
Baba Levo huyu huyu?
Huyo huyo mnamjua nyinyi hapo, sema oh, kama anijui.
Ulijuana naye vipi kwanza mpaka umeweza kuwa naye karibu kama hivyo?
Alini DM.
Alikudia yeye mwenyewe Baba Levo. Ehe, alivyokudia ikawaje sasa? Hebu tuambie kidogo.
Tuka hang out pamoja, tukatoka, tukafanya kila kitu ambacho anatakiwa kufanya mwanamke na mwanaume. Lakini nashangaa hapa ananikataa, lakini hapa akanitumia message tena hapa. Mama unazingua, kwa nini umekuja huku?
Lakini Baba Levo sana mkewe na mtoto wake.
Ndio. Mimi ni usijawa cheti chake cha ndoa, anionyeshe cheti chake cha ndoa ndo nitaamini kama yeye ameoa, lakini hajaoa.
Hajawahi kuambia kwamba mimi nina mke na watoto?
Hajai niambia na mkeke simtambui na simjui.
Lakini anapost kwenye Instagram account.
Mimi sijaiona.
Hajawahi kuona kabisa.
Yeah, hata kama ameoa mimi mke mdogo, nyumba ndogo.
Kwa hiyo nakubali kuwa mke mdogo.
Yeah, kwa nini nikatae? Akinini nitakubali, kwa nini nikatae?
Lakini pia Maina, tukiachana na Baba Levo kwamba unaweza kutoka naye, kuna trending ambayo inatembea sasa hivi kwamba wewe umekuja kushika nafasi ya aliyekuwa anaongoza kwa nyonyo mjini Masha Love, ambaye sasa hivi ameenda Uturuki kufanya surgery. Hii kwako wewe imekaje kwamba umekuja kuziba nafasi ya Masha Love?
Sio kama nimekuja kuziba, yani nishaiziba, kanikimbia. Mimi ziwa langu kama lungu la mlinzi, yeye ziwa lake kama sijui la mkono wa mtoto, kwa vitu viwili tofauti, na mpango kwenda kuongeza ziwa. Yani hili ni dogo halinitoshi.
Kameramani kidogo unaweza ukaonesha kidogo ziwa ambalo yeye mwanadada Maina analingia mjini au vipi?
Wewe zoom.
Unaliona?
Yaani hapa naona kama nguo imenibana, ngoja nitikise hivi, maana sielewi.
Kidogo.
Lakini maziwa sasa hivi ni habari ya mjini, lakini tumemwona Masha Love ambao nembo yake kubwa ni maziwa yake, lakini ameenda kufanya surgery ya kutoa maziwa. Ameona kama anamkera hivi. Kwako vipi? Tutegemee siku moja kuyaona hayo amekuwa madogo?
Mimi naenda kuyaongeza. Yaani kama kaenda kupunguza, mimi naenda kuongeza maziwa, naenda kufanya surgery pia ya kichwa, maana najisikia kama sina akili kama taila.
Toka uanze kwenda mjini na trending yako ya maziwa, ni faida gani ambazo umeshazipata tayari?
Nazipata nyingi kwa sababu kama hivyo jamani, kani DM Baba Levo. Yeah, wanani DM watu wengi sana, Bakola kani DM, yani na kila mtu ani
Ukiachana na Baba Levo pamoja na Stan Bakora, msanii gani mwingine ambaye ametokea kuvutiwa na muonekano wako huu wa nyonyo?
Ibla, lakini Ibla kanikila. Ibla ananitongoza mimi, mimi mtoto mdogo, yeye Ibla mkubwa kwangu, ananitongozaje mimi eh?
Ibra huyo Konde Gang.
Huyo Ibla Konde Gang, mimi mtoto mdogo, miaka 13.
Unasema kwamba wewe ni mtoto mdogo, una umri gani? Miaka 13. Ibra naye?
Miaka sijui 38.
Ibra. So, yani nataka kujua unajivunia nini baada ya kuwa na matiti kama hivi alafu simu nyingi Baba Levo amekudm na nini?
Najivunia kama hivyo, mtu anakudia superstar mkubwa kama Baba Levo jamani, lazima ujivunie. Akaunti inapendeza, anamwaga pesa, anatuma pesa, na kama nilivyowaambia, mimi kinachonivutia kwa Baba Levo ni pua yake. Naipenda pua yake kubwa ile ni kilamba kamasi. We fanya kama unajisikia utamu wa chumvi chumvi.
Mtaani kwako wanakuchukuliaje baada ya kukuona kwamba sasa hivi unaonekana unafanya interview nyingi sana ukionekana na nyonyo kama hivyo, wanakuchukuliaje mtaani kwako?
Mimi ni inspiration kwa mademu wote, kwa wananichukulia poa tu, na wengi wanatamani kuwa kama mimi. Wanajua nimefanya plastic surgery, sijafanya hili titi langu OG.
OG kabisa.
Yaani OG, yani so nini, yani hii ni Mbeya products.
Unaweza kuwa na kilo ngapi ile Maina?
Ili zoe ina kilo kama 68 hivi, lakini kila zoe ina kilo lake. Ili na kilo 12, ili na kilo 13, jumla 68.
Kwa sasa hivi simu gani ambazo unazipokea sana tangu uanze kwenda mjini kuonekana titi kama hivi?
Napokea simu za watu wakubwa.
Mmoja wapo ni sijui nimtaje, lakini jamani,
Hebu mtaje kidogo watu wamfahamu.
Diamond
Diamond naye aishawahi kukufanya kutafuta yani aishawahi kufanya nini? Kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond ni msanii mkubwa sana kwa Tanzania hapa.
amenitafuta, anataka nionekane kwenye video yake, anakuja kutoa hivi karibuni, kafanya na Remi.
Video gani hiyo? Hiyo alifanya na Rema wa Nigeria. Kwa hiyo
Na nafanya naye bure kabisa kwa sababu nimetaka mimi nifanya naye bure.
tegemea kukuona ndani mule kwenye ile video, sio?
Yaani misamba yote naichana kama unavyoniona, sinaga shombovu, so mbabaifu.
Sasa wewe na wadada zako wengine wa mjini nao wanakuchukuliaje? Kwa sababu wanaona kama vile wewe umepata nafasi kubwa sana kwenda mjini, alafu wenyewe kama wamekuwa nyuma kidogo.
Hawana akili afu hawajielewi. Mimi najielewa, hauwezi ukanipata hivi hivi, so chini ya $200 huko. Kwao wanapatikana kwa 2500 chips kuku, wanaona mdogo wao hivyo yani.
Mtu sasa akiamua kuwa na wewe kwa siku, labda let's say Maina anataka kuwa na wewe kwa siku ya leo, anatumia gharama ya shilingi ngapi labda anaweza kuwa na
Kwanza kabla hajakuwa na mimi, alipie maziwa yangu. Alipe milioni 2 kwa sababu ya maziwa yangu. Cha pili mpaka kunipata awe na milioni 8 ili ikamilike milioni 10.
Maziwa tu yenyewe ana gharama ya shilingi milioni 2.
Maziwa tu na gharama milioni 2. So imagine nimevaa shilingi ngapi?
So kukaa na wewe, kula bata na wewe inakuwa ni shilingi ngapi labda?
Kama milioni 12, milioni 15.
So tuingie kidogo kwa, turudi kidogo kwa DiamondPlatnumz baada ya kukutafuta wewe kuwa kwenye video vixen ya nyimbo yake ya Gimme ambayo amefanya na Rema. Hii wewe ilikupa hamasa gani? Labda ulijisikiaje baada ya kutafutwa?
Nilisikia ni kama nazaga mwana naye. Unajua mtu anavyokuambia Diamond vile, wewe anakuambia, sasa nisemaje?
Yaani unazagamua naye, hii zagamua hii imekaaje
Yaani kama anafanya naye mapenzi.
Diamond?
Ndio.
Hiyo lugha nchi gani ya Zagamua?
Hiyo kuzagamuana, Baba Levo alinifusha chumbani kitandani. Maana kuzagamuana, akasema ni mzagamuo kati ya dada na kaka.
Mzagamuo. So ukaamua kulichukua neno moja kwa moja.
Ndio nikaamua kulichukua, ndo kama hivyo, kama Diamond alivyoniambia tufanye video, nikisi kama tunazagamuana. Kwa hiyo namsubiri kwa hali na mali na nafanya naye bure.
Ni muda gani umekuwa na Baba Levo katika mahusiano naye?
Almost 2 months.
2 months. Ina maana miezi miwili, sio?
Ndio.
Na pamoja na madili ambayo anayapata sasa hivi, labda wewe kama tuseme labda mchepuko wake unamshauri nini labda Baba Levo?
Kwanza nimemshangaa hapo eti mimi nampendea hela. He, jamani, anajua wazi mimi napendea pua yake. Maswala ya hizo hela atajijua yeye na familia yake na mama yake na baba yake. Mimi swala langu kubwa na focus na ile pua yake, zile kamasi zake za maji maji zile nikizilamba. Yaani wewe acha tu.
Ina maana kwake Baba Levo kinachokuvutia ni pua tu.
Yeye ni pua, pua yake kubwa ile imetanuka ha.
Tunaweza tukasema labda ukaribu wa wewe na Baba Levo umetokana au ukaribu wa Diamond ambao wamekutafuta sasa hivi umetokana na Baba Levo, kwa sababu Baba Levo ni chawa DiamondPlatnumz.
Nimemjua Diamond kabla sijamjua Baba Levo. Kwa mimi Diamond najua naye kitambo sana.
Labda tungependa kufahamu maisha yako halisi. Unamiliki labda gari gani na nini, kwa sababu unaonekana ni dada ambaye una gharama sana hapa mjini.
Na miliki V8
V8 ya mwaka gani hiyo?
ya mwaka huu toleo jipya
Unaweza kutuambia kidogo labda plate number inaweza kaa nasoma D au ngapi huko?
Platinum.
Platinum. Lakini pia nikikuangalia na nikitazama naona kama vile umetumia gharama nyingi sana kujipendezesha, si ndio? Labda hizo ndo nywele zako au ni wigi?
Sana. Nywele zangu hizi kizazi kipya hiki yani.
OG.
Yeah.
Umetumia gharama kama shilingi ngapi kuzitengeneza rangi na nini?
Nimezifanyia plastic surgery nywele kama milioni 50 hivi.
Hebu tupe kidogo gharama ya mwili wako kuanzia ulivyovaa leo, kuanzia nywele, eleni, cheni hapo mpaka kope na suruali. Nikikuangalia chini umewaka kinoma.
Hizi heleni nimenunua 300,000. Ukija kwenye kope 200,000. Ukija kwenye hichi kibode 300 Karume.
Kibode. Sasa inakuwaje kibode 300 dada kama wewe mjini?
Me is the host of town girl, nobody like me understand important and significant. Ko you must understand what I'm talking about.
Okay, kibode 300 Karume.
Yeah.
Tuendelee, suruali nayo
Nimenunua milioni 1.
milioni 1.
Yeah, kinyamwe.
So kwa haraka haraka kama milioni 3 hivi na
Hey, kama milioni 5 utakuwa hujapiga mahesabu vizuri.
bado na mafuta ya gari.
Najichubua mkorogo natoka Oman huko Dubai.
Mkorogo ambao tunafahamu mkorogo wa bei rahisi kidogo unatoka Kongo, lakini umesema kwamba unatumia mkorogo wa Oman. Kule unatumia mkorogo ambao uko juu kidogo. Unawezaje kumiliki hiyo gharama ya Oman?
Namiliki na masponsa vibabu vibabu vilivyokomaa komaa.
Kwa ukiachana Baba Levo, DiamondPlatnumz, ukiachana Stan Bakora, pia una vibabu ambavyo vinakuweka mjini, sio?
Yeah, vipo alafu new exclusive. Mac Voice ni bwanangu.
Mac Voice huyo Next Level Music huyo.
Ndio mnamjua nyinyi kwa sababu natoka naye kwa sababu moja. Nataka Rayvanny awe mkwe wangu, Paula awe mama yangu. Yaani Ibra akinizingua naenda kulia kwa Paula, mama, Ibra akanicheat.
Mahusiano yako wewe na Mac Voice yameanza lini?
Tangu tunasoma darasa la pili Mbeya.
Kumbe wewe na Mac Voice ni watu ambao umetoka sehemu moja, sio?
Yeah, lakini sasa kabadilika, simuelewi. Yaani ameanza kutrend, naona kabadilika, simuelewi.
Mac Voice umesema umetoka naye Mbeya, lakini sisi tunafahamu kwamba Mac Voice ni mtu ambaye ni wa Bagamoyo. So wewe Mbeya na Bagamoyo inakaaje hii?
Kawadanganya, kakulia Mbeya, kasomea Mbeya, Dar es Salaam, amshukuru Rayvanny.
Kwa hiyo siku hizi toka amesainiwa pale Next Level Music, simu zako apokei na message ajibu?
Ndio nimemtoa mbali, nikopo naenda kudanga nakuja namletea 100,000 200,000 aende mambo yake ya kushuti shuti, lakini saizi simu zangu hata apokei.
Apokei kabisa.
Apokei, ila nikopo naenda kudanga usiku narudi namfungulia mlango, nimelewa tungi langu, namwambia haya, ulikuwa unataka 100,000 shika. Sasa mama mtu asante. Kesho naenda studio, studio ambavyo visivyoeleweka vya mtaani mtaani. Saizi kachukua na Rayvanny simuelewi.
So wewe kwa sasa hivi labda tumeona umeweza kwenda mjini na nini, watu wanakufahamu kama umesema unaitwa Maina Pasito.
Maina Pasito.
Sasa ni shughuli gani ambazo au labda umeshapokea simu kwamba tunahitaji wewe balozi labda wa Sindilia na nini?
Simu ni nyingi, so as soon as possible mtajua kila kitu kuhusu mimi, so hivyo.
Simu gani ambazo unazipokea sana?
Za madili kama hivyo, Maina kuna dili la hiki na hiki, siwezi nikaweka hadharani. Soon nitaona mambo mazuri yanakuja. Kae kwa kutulia.
So kwa hivi tuseme labda tayari ushakuwa na mashabiki na nini, ushakuwa star ujue.
Yeah, na mashabiki wengi sana wananifollow, wengine wananitukana, mimi I don't care, nawapenda.
Insta unatumia jina gani?
Maina Pasito.
Maina Pasito. Labda cha mwisho cha kuambia mashabiki zako, labda kutokana na muonekano wako ambao umekuja nao, umekuja kureplace nafasi ya Masha ambaye sasa hivi yuko Uturuki akifanya surgery ya kupunguza matiti yake, lakini wewe umeonekana bado matiti yako vile vile, hutaki kupunguza wala nini?
Yaani OG.
OG.
Kitu ambacho naambia mashabiki zangu, wa keep going, wa keep loving me, don't pregnant and accident, my brain is very comfortably, so mnipokee tu, mnishabikie, haina jinsi, ndo nishakuwa hivyo.
Kiingereza naona nakipiga vizuri kabisa. Labda elimu yako iliishia wapi?
Yeah.
Labda unaweza
Mimi nimesoma mpaka chuo kikuu, PhD mpaka masters ninazo.
ulikuwa unasoma nini?
Nilikuwa nasomea mambo ya matiti surgery.
Matiti surgery. Hiyo kozi ipo eh?
Yeah, iko magnificent.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.